Mheshimiwa Katibu Mkuu, mkandarasi wa mradi huu ni kampuni inayoitwa GS Engineering Corporation kutoka Korea ya Kusini ambayo inajenga daraja hii kwa gharama za dola za Kimarekani milioni 107.4. Hii ni sawa na shilingi za Kitanzania bilioni 243.75. Muda wa utekelezaji wa mradi huu ulikuwa ni miaka 3 na umepangwa kukamilika tarehe 14 Desemba 2021. Mheshimiwa Katibu Mkuu, kampuni inayosimamia kazi za ujenzi kama tulivyosema awali inaitwa Yushin Engineering Corporation, nayo inatoka Jamhuri ya Korea Kusini ikishirikiana na kampuni ya Kitanzania inayoitwa Africa Consulting Limited. Mradi umeajiri jumla ya wafanyakazi 960. Kati ya hao asilimia 92 ambao ni kama sawa na wafanyakazi 886 ni wazawa, wakiwemo wataalamu wa kawaida, na asilimia 8 ambayo ni wataalamu 74, asilimia 8 tu ni kutoka nje ya Tanzania. Kwa hiyo asilimia 92 ni Watanzania, ingawa wanajumlisha na wataalamu wa kawaida, mafundi na nini ndio wanafanya hapa, lakini asilimia 8 tu ndio wanatoka nje. Mheshimiwa Katibu Mkuu, nimesikia ukizungumza pale kuhusu kuunganisha kule kwenda Slipway, hilo tutalifanyia kazi haraka. Umesema limechukua muda mrefu kweli, tutalifanyia kazi haraka ili kweli barabara ukubwa wa daraja hili sifike mahala barabara kama imepotea imeishia.
Nimefurahishwa na maelezo ya kwamba wataalamu wengi waliotumika hapa wako ni wa ndani. Utaalamu umeletwa na mkandarasi, lakini wataalamu ni wa ndani. Sasa na mimi niseme hapa nchini hatuna program mahususi au maalum ya kukuza uwezo wa wakandarasi wetu wa ndani. Yaani huwezi kukuta kuna program ambayo imeandikwa iko mahali fulani na inafuatwa kwa percentage. Sawa, tunasema kwamba kila mtu anapokuja kufanya kazi hapa labda subcontract kwa wazawa. Lakini pamoja na yote ni lazima tuwe na program mahususi ya kuwawezesha wakandarasi wetu wa ndani kuwa sehemu ya ujenzi wa miundombinu yetu ya nchini.